Mara ya kwanza Fayvanny Fayma amechafukwa nyongo, na hii ni kwa mara ya kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambayo hatujaiona kwa muda mrefu. Mimi nafikiri nimewahi kuzungumza pia hapa hapa Hot Chamber kwamba miongoni kati ya tabia ambazo bibie Fayvanny amekuwa akitushangaza sisi hapa mafansi wa Vanny Boy ni kuto kutupostia picha ya mwanaume yoyote ambayo inaashiria ni ana mahusiano naye, anampenda au vitu gani. Yani kwa mfano hapa katikati Rayvanny amekuwa na matukio mengi sana, lakini bibie Fayvanny amekuwa ame cool down tu, anamheshimia na nini na vitu kama hivyo hapo, mpaka tukawa tunajiuliza kwamba wewe mwanamke kweli una roho ngumu kiasi gani. Na hii ni miongoni pia kati ya vile vitu vichache ambavyo vilipelekea bibie Fayma kupata pongezi nyingi sana kwa wadau kwamba kweli amekuwa na msimamo, hakutaka kulipiza visasi kama hivyo eti kumposti mwanaume kwa sababu bebi wako ana mahusiano. Hakuna ambaye afahamu kile ambacho alikifanya Rayvanny hapa katikati. Sasa nadhani ushaisikia kuna vitu vinaitwaga mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Nafikiri ushai kuiona hiyo. Kwenye hili hapa tunasema Mr. Chui kapigwa na kitu kizito. Yaani kama umekaa zako chemba hivi, kwa sababu hii ndio time ambayo tumekuwa tunasikia kwamba bwana Ray anahitaji kurudi kwa mama pale. Sasa unajua wanawake bwana wana tabia moja hivi. Yaani ikifika time unataka kurelax, yani kurudisha akili kwenye mahusiano yake, kwanza kumpenda, yeye hapo ndo anakuwa anachomoa betri sasa. Yaani yeye ndo anangoa kabisa ile switch. Yaani wewe unataka kurudisha mitambo yake, yeye anakata switch kabisa, anakata mawasiliano, unakuja kujuta. Bana, alichokifanya Fayvanny mpaka sasa hivi najiuliza kwamba yuko serious ama anatutania. Sema fresh, sisi tuko hapa. Vitu vikichange tutajulishana pia, manake baadaye hawachelewi kusema ah, huyo binamu huyo mtoto wa mjomba wake mjomba. Bana, hatari sana na nusu ya hapo. Mimi na enjoy kwa hiki ambacho amekifanya Fayvanny. Sema fresh, ni kupeleke kwenye mchongo wenyewe kupitia Instagram, Insta story ya bibie Fayma Fayvanny, mama yake na Jayden. Huyu ni mzazi mwenzake na Rayvanny, mwanamke ambaye amezaa na Vanny Boy, lakini anatajwa kuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamewahi kumpenda sana Rayvanny kiasi cha kumpa muda mrefu brother aweze kujifikiria kurudisha moyo, lakini Chui kama ubishi fulani hivi bado unakuwa unamsumbua. Sasa leo kwa mara ya kwanza Fayvanny bwana amemposti mwamba hapa Instagram, ambaye mpaka sasa hivi nalitafuta hili jina lake zeni, nikilijua kila kitu kitajulikana hapo hapo, kwa sababu yeye kaliweka public. Hapa hatufuatilii maisha ya watu, hapa tunazungumzia maisha yaliyoonekana kwenye macho yetu. Sijui unanielewa? Mjumbe hauawi. Yaani ukimuua mjumbe kosa lako. Mjumbe bwana analetaga kile ambacho amekutana nacho. Hasa kumbe nini? Bana, mwamba ambaye anatajwa kwamba sasa hivi ndio tamu ya Fayma Fayvanny amepostiwa kwa mara ya kwanza kwenye Insta story yake pale akiwa amewekewa makopakopa ya kutosha. Yaani sijui unanielewa kwenye hili. Mwamba kapostiwa, lakini pia akawekewa hizo kopakopa za kutosha, yani kuna malove love yamewekwa pale. Alafu mtoto mzuri Fayvanny hajaandika chochote. Yani hii hapa ndo ile ile, narudia tena, mbongo mpe title, habari anakuja nayo mwenyewe. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ile title ambayo Fayma ameitoa, alafu mbongo habari anakuja nayo mwenyewe. Here we go. Mimi na enjoy kama we vile ambavyo na enjoy kuitizama Hot Chamber. Bana, sijui nawaza kwa sababu taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba Mr. Chui sasa hivi ndio kwanza anarudisha majeshi kwa mtoto mzuri Fayvanny, lakini Fayma taarifa ambazo tuko nazo tayari amezama kwa huyu Mr hapa, na leo ameamua kutu prove wrong kwa kutuwekea hapa hapa. Yani hii ni wrong kabisa kwetu kwamba jamani, nyeti mlizani mimi niko na Chui, ngoja niwaonyesheni kitu. Sasa Chui sasa hivi hana tukio kwa sababu Chui mahusiano na Paula yameisha, na Paula juzi alifunguka kwamba yeye ana mwanaume wake mwingine. Kwa maana hiyo bwana Chui kila kitu kiliweza kupotezewa pale. Nafikiri Fayma pia alivyosikia hiyo story imempa nguvu, sasa ameamua kuwasha moto, amemweka mwamba hapa, we kuweza. Hatari hapa na nusu. Ngoja tuone Chui atachukua maamuzi gani. Moja kati ya kitu kigumu ambacho Chui pia alikionyesha, Chui hakumposti Fayma kwenye siku yake ya birthday, hakuposti chochote. Pale ndo tukajua kumbe brother una chuki zako binafsi we Mr. Chui. Bana, Chui sasa hivi kashatoka msafi, analipa madeni kidogo na vitu kama hivyo hapo.
Tumesikia juzi kulikuwa na kiadhabu cha milioni 50, lakini baadaye tukasikia kama hakikuwepo, hivi vitu havijakaa sawa. Hajakaa sawa, amepigwa na kitu kizito na baby mama wake huku Fayvanny kamposti mwamba fulani hivi nafikiri au kwenda no, anasema bibi wako akikupiga chini, hebu mtafutie ile kiboko yake, yani ambayo unajua huyu akimuona tu lazima akili mkae sawa. Oyo wanangu, inakuwaje huko mtaani street vendor, hatari sana na nusu. Sema leo niko na vibe langu la kutosha tu juu ya historia ambayo naizungumzia hapa, kwa sababu kiukweli Fayvanny amekuwa mtulivu. Yaani kama tungekuwa tunatoa tuzo basi mama angepewa tuzo yake. Wewe mwenyewe uko hapo, lakini mpaka leo hujawahi kujuaga kwamba Fayma ana date na nani, yani mwanaume wake, yani mpaka leo ni yupi, mpaka leo ambapo ameamua kumposti huyu mwamba hapa. Sema tusije kusikia hizi mambo, nimekataa shemeji, binamu, sijui kakake na shangazi. No. Tunakuheshimu Fayma, tuheshimiane. Okay, sawa. Nilikuwa napita na ujumbe wa mwanangu hapa, ameandika kitu kimoja kizito sana kuhusiana na mtoto mrembo wa kuitwa Fayvanny. Mimi ni kazi wako naitwa Sama. Nafikiri time ijayo itakuwa fresh pia. Endelea kuitizama Hot Chamber cha Marawana.